Naitwa Juma Mwakunyenyea, ukipenda unaniita Mwakushai, na wakaribisha nyote kwenye kipindi chetu cha Kikao cha Wadau. Kikao cha Wadau ni kipindi ambacho ama ni makala ambayo itakuwa inawaangazia zaidi wasanii wetu wa taarab na zaidi historia yake na jinsi gani tunafaa kufanya ili kuweza kukuza mziki wetu wa taarab. Leo hii katika kikao chetu cha wadau tumebahatika kuwa naye Producer Nau.
Naam.
Producer Nau ni producer kutoka Kitaa Records na amekuwa mshikadau mkuu katika kuendeleza mziki wa taarabu ambao ni mziki wa enzi. Labda kakangu, tuanze kwa kujitambulisha majina yako kamili na pia ulianza lini kazi hizi, historia yako fupi kidogo.
Majina ni Producer Nau ama mzee wa Kizingile na represent Kitaa Records huko Likoni. Mimi ni mzaliwa wa Likoni area za Mtongwe na nimekuwa nikifanya mziki wa taarabu sana. Huo ndio umenikuza na umefanya nimejulikana. Initially nilikuwa nafanya hii muziki ya kizazi kipya mpaka sasa nafanya, ingawaje mziki wa taarabu ume stand out na huo ndio umenipatia identity kama producer pekee mwenyewe kufanya mziki wa taarabu. Initially sikuwa nafanya taarabu, nilikuwa nafanya huu mziki wa kizazi kipya, alafu ndio nikachukua kama challenge vile kufanya taarabu. Kufanya taarabu nikaona kulikuwa na gap kwenye mziki wa taarabu. Taarabu ni mziki ambao unapendwa sana, uko na mashabiki, mashabiki wanaopenda sana, lakini ulikuwa hujapewa sana ile attention. Ndio nikaamua kujitumbukiza mzima mzima ndani ya taarabu. Sasa saa hizi hapo awali Mbwana peke yake ndio alikuwa anafanya anarekodi taarabu, alafu walikuwa wanatumia system ya cassette kurekodi. Mimi nikaja nika introduce system mpya ya kompyuta na muziki kufanya kisasa. Mwanzo ikawa ni kidogo, kulikuwa na ugumu kidogo, lakini watu waliposikia ma product ya kwanza wakasikia, muziki mbona ni mzuri, ni msafi nini. Sasa watu wakaanza kuja pia, pia mimi nifanyie polepole pale, ndio nikaanza kuingia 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 kuingia. Eventually mziki wa kaseti zikafagiliwa, watu wakaingia kwenye CD. Mbwana akakataa kubadilika kuja kwenye CD. Sasa sisi ikabidi sasa mimi ndio niamue kuchukua jukumu la kubeba mziki wa taarabu kuendeleza kusukuma. Mara mwanzo mwanzo pale ilikuwa tukirekodi album tuenda kumuuzia Mbwana, anatupa kitu kidogo tunagawanya mimi na wasanii wangu. Lakini vile tulipokuwa tukiendelea kukawa kuna challenge ya pirates. Pirates walikuwa wanatoa changamoto sana, unatoa CD sasa ile umeuza CD 5 zishatapakaa mtaani, madukani, kila mahali ziko zimeenea, ikawa ni ngumu sana. Mzee Mbwana yeye akaamua kuinua mikono akaacha mziki, lakini mimi nikasema sitauacha, maana nilikuwa nimeupenda mziki wa taarabu, kaamua kuendelea nao na ndio mpaka saa hizi tumefika hapa nao. Msanii wangu wa kwanza kabisa kufanya naye huu mziki wa taarabu alikuwa Manusura wa Mzee Sudi. Ndio aliniamini wakanielewa tujaribu, na ilikuwa ni kujaribu kama utatoka vipi. Tukajaribu pale tukafanya hiyo album ikatoka. Okay, haikuwa nzuri sana, haikuwa perfect, ilikuwa na makosa makosa, lakini ilikuwa iko better than CD ile kaseti. Sasa ndio pale wasanii waliposikia, Rashidi Simba ndio alikuwa msanii wa pili kuja, akasema pia mimi nataka kufanya. Ndio alipofanya ndio wao wengine pia wakaona kweli huu muziki na pia redioni ukaanza kuchezwa. Sasa kwa kuna tofauti. Wako wakisikia ile production yangu na ile production ya kaseti, wanasikia hapa na tofauti kubwa sana. Huu muziki uko balance vizuri na ni msafi zaidi ya ile kaseti. Unajua kaseti ilikuwa na changamoto. Watu walikuwa ni kila mtu ashike chombo chake, watu wasimame, alafu 1 2 3 watu waanze cha mtu wa muimbe muimbe muimbe, labda mfika katikati mtu ankoa simamisha hiyo recording, mwanze tena rekodi. Imefika mahali labda mwenye gita ankosea akapiga tang, umeharibu. Sasa utapata nyimbo moja wanaweza rekodi mpaka usiku, sometimes walikuwa wanarekodi hata mpaka saa 8 usiku. Mimi nikaja na system mpya ya kurekodi kila chombo peke yake. Unapiga kama umekosea unarekebisha, kama kuna mahali pia sauti mtu ameimba vibaya anaweza mrekebisha yeye peke yake. Ikawa imerahisisha sana hiyo kazi. Sasa nilipo introduce hivi ndio watu wakaanza kuja hizi band polepole, wasanii wakaanza kuja mpaka saa ikawa kila mtu sasa anarekodi kwangu.
Awali ulikuwa unarekodi wasanii wa kizazi kipya ambazo nyimbo zao ni fupi na pia ukifananisha na nyimbo za taarab unapata nyimbo za taarab ni ndefu. Labda ili kuchukua muda gani kubadilika?
Haikuchukua muda mrefu, maanake mi nilichukua kama challenge. Mi huchukua kama challenge. Mi nimefanya muziki hata paka ya rock, paka hata ya Kisomali. Mtu akija ananiambia nataka kufanya muziki wa aina hii, nachukua kama challenge. Nafanya homework, huu muziki huwa waenda vipi, dynamics zake ni nini, naweza hata kesha nikafanya, alafu kesho nitaufanya huu muziki. Sasa niliona ile taarabu nikaanza kuisoma, kaisoma, kaisoma, nikaona taarabu iko hivi na hivi na hivi na hivi, ni ndefu. Kwanza huwa inachokesha production yake na mastering yake, alafu ni kazi nyingi, ni kazi nyingi, sio kama hii muziki ya kizazi kipya. Nakumbuka wakati huo ndio tulikuwa tuko na kina Rude Boys, kina Fisherman. Ilikuwa nyimbo ni fupi fupi, kina Double S wale. Ilikuwa nyimbo ni fupi fupi na ni yani hata weza produce ngoma sahi sahi na sahi sahi ikatoka na ikaenda kuchezwa. Wakati huo muziki pia ulikuwa rahisi. Lakini sasa nilipojaribu huu nikawa kuna changamoto nazipata pale, lakini hivyo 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 nikaendelea nazo, kapambana nazo mpaka nikazoea. Kusema ukweli wakati ule na sasa hivi sasa taarabu naweza sema imekuwa na sasa hii taarabu ina pesa, si kama hapo nyuma. Wasanii walikuwa wasanii wa taarabu wana shida nyingi, lakini sasa hii wasanii wa taarabu wamekuwa na wanashika pesa. Sasa hii kuna pesa kwenye muziki.
Kulingana na venye wasanii uliwapata wakati ule na kwa sasa, kwa sababu wakati ule pia kulikuwa na changamoto kwamba miziki yao ilikuwa haipatikani kwenye mitandao, wengi wao
Hata hakukuwa na huo mtandao. Kwanza mitandao haikuwa wakati huo.
Haikuwa, na pia kupata zile nyimbo zao wakati wengine walikuwa wakirekodi, unapata mauzo yako chini. Labda umeweka mikakati gani kwa huo muda umekuwa hapo kuhakikisha kwamba mziki unakuwa pia una soko na ama una ile soko la mziki, umechukua mikakati gani kuhakikisha kwamba unaboresha soko?
Wajua tunakwenda na wakati. Mambo yakibadilika tutabadilika nayo. Hivi sasa hii mtandao uko very active. Ina TikTok, ina Facebook, YouTube. Sasa hii tuna concentrate na mitandao, kila kitu tunakisukuma kwenye mitandao, kama ku market, nafanya marketing zote kwenye mitandao kuhakikisha ili hata mziki ukitoka mtu atausikia, hata kama iko ndani ya shimo, hata kama iko Russia mwisho huko. Huwa naona kwenye demographics kuna watu wanasikiza muziki yetu wako paka Russia ndani, paka Iraq katikati kuna watu wanasikiza muziki. Sasa tunahakikisha tunaisukuma ili mtu yeye anaweza pata muziki.
Labda ni kitu gani kimefanya mziki wa hapa Pwani umeanza miaka mingi, lakini kuna wakati ni kama ulikuwa uko kama hauko. Ni kitu gani unadhani kimechangia huu mziki wetu kutokuwa kufikia vile viwango ambavyo wenzetu labda wamefikia?
Huwa kwenye mashindano, maanake mimi hufananisha muziki na mashindano. Mashindano kuna yule anayeamka ile on your marks get set go, kuna yule anayeamka mara moja na kuna mwingine ata delay. Sasa sisi tulichelewa kuamka, ndio sababu kidogo tukawa nyuma, lakini tunajikaza, tunasukuma na tutafika inshallah kwa nguvu za Mungu.
Na labda tukizungumzia kuhusiana na vipaji vilivyochipuka baada ya kuweka mikakati, kuna wale ambao labda walikuja kwa sababu waliona kwa sasa naona kuna mwelekeo, labda walikuwa na talanta lakini wakaona si wakati wake kwa sababu labda ya changamoto. Kwa sasa labda ni vipaji vipi ambavyo unajivunia kwamba vimekuja kwa sababu ya uwepo wa Kitaa Records ama kwa uwepo wa Producer Nau? Unajivunia vipaji vipi?
Vipaji kupitia kwa mikono yangu tumetengeneza wasanii wengi saizi wanaweza kujigamba tukasema huyu ndio sisi tumemtengeneza, tumemkuza kutoka chini mpaka amefika hapo. Kuna kina J Rasta, kina Tumu, kina Masai. Wako majina watajwa tajwa kadha kadha ambao tunaweza kusema tumetembea nao kwenye hii safari mpaka at least wamefika sasa hivi wanajulikana, wanaweza simama. Hata wajua kuweka mtu kwenye bana na watu wakaja wakalipa kumuona, hiyo huwa ni achievement kubwa sana. Kuhusiana na muziki wa taarabu, ningependa kuambia washikadau wenzangu, tuzidi kusukuma na tuongeze nguvu zaidi na tusichoke. Alafu pia tupende vitu vyetu, muziki yetu ya nyumbani tuisukume sana, tusipendelee. Utapata kama DJ ama presenter anacheza sana muziki ya nje zaidi ya nyumbani. Sasa unawapatia promo na unapatia nguvu watu wageni, Na we pale nyumbani pale kuna wasanii pale na umewaachilia. So tuwapende na tuwapatie kipaumbele sana wasanii wetu na talanta za nyumbani. Mashabiki ningependa kuambia kwanza shukrani sana kwa kutusupport na kutufikisha pale ambapo tumefika. Pili, endeleeni kutusupport, kutufuata, kutufollow, kudownload, kustream. Pale ndio unatukuza kimziki. Subscribe kwenye hizi channel zetu za Kitaa na nini na nini, subscribe pale, fuata, cheza, hata usidownload mziki kwa kwenye simu, cheza pale pale, ndio pale unampa faida yule msanii. Na endeleeni na kutupa moyo huo na kutusukuma zaidi.
Kuna miziki ambayo ina copyright. Je, miziki labda ambayo inatoka Kitaa Records, wasanii wetu miziki yao ina copyright?
Yeah. Iko na copyright, huwezi copy saa hizi kwa sababu kama unataka kuweka kwenye mtandao popote utaambiwa tu tayari muziki uko copyrighted tayari, huwezi weka. Ndio tulichelewa kuweka muziki yetu, lakini so far tunahakikisha muziki ukitoka, kitu cha kwanza kabisa tuta protect.
Dhana nyingi, watu wengi wanadhana kwamba taarab ni mziki wa watu fulani, ni mziki wa wanawake. Wewe kama producer ambaye umezamia taarab, unawaambia nini?
Ningewaambia wabadilishe huo mtazamo. Taarabu ya kitambo labda ndio ilikuwa ya kina mama. Sasa hii ndio sababu ikaitwa modern taarab dance. Tumemodernize taarab saa hizi, ni muziki ambao waweza chezwa na vijana. Kwanza vijana siku hizi wanapenda sana mabodaboda, hata ukienda kwenye show hizi za taarabu utapata bodaboda ni nyingi, yani vijana wamependa sana muziki wa taarabu kwa sababu muziki wa taarabu ni muziki ambao kwanza una entertain, alafu una mafunzo, alafu si mchafu. Sasa muziki wa taarabu ni muziki ambao unasikizwa na watoto mpaka wazee. Muziki ambao una cover hiyo yote. Unlike muziki ya kizazi kipya ambao utapata kuna muziki vijana peke yake ndio wanasikiza. Muziki wa taarabu unasikizwa na wote kuanzia watoto mpaka wazee. Mi huwa nawapa changamoto kila siku, nawaambia penye umoja pana mwelekeo na umoja ni nguvu. Huwa wanasisitiza sana wasanii washikane, wapendane na wafanye kazi kwa umoja, kwa sababu mkiwa na umoja na upendo hakuna jambo gumu. Pale umekwama mwenzako atakusaidia pale, hata kimawazo, kifedha, kinini. Lakini kama umechukiana, hamuelewani, hamzungumzi, mtasaidiana kweli? Ndio hapo huwa napenda sana kuambia wasanii wawe na umoja, umoja, umoja kila siku ndio nguzo ya kila kitu. Viongozi wetu mimi ningependa kuambia waamke, wamelala. Manake wana ignore sana taarabu. Sana sana taarabu, lakini hawaoni kama mziki wa taarabu ndio mziki pekee ambao una mashabiki na una following sana hata kwenye mitandao, na unahitaji little push kidogo tu. Mziki wa taarabu unahitaji push kidogo tu na utafika pale pale mbele. Watupe support, tupe support. Mtarajie vitu vizuri vizuri na vingi na vipya, na kila siku tunajaribu kujiongeza pale tulipokuwa jana, tusiwe leo, tujiongeze, tuongeze na tusonge mbele zaidi. Tarajieni mabadiliko, vitu vizuri zaidi kuliko vile vya mwaka jana na mwaka juzi. Kwenye production nimementor wasanii, maproducer kadha wengi, yani wengi, tukiwa na kina Emidia, kina Nuru Mwamba, wote wamepitia pale kwangu, kina Sketcher, and nimekuza maproducer kadha wa kadha wamekuwa pale kwangu. Na sasa mpaka saizi wamejiestablish ni maproducer na wanajisimamia. Pia ningependa kutoa shukrani zangu sana za dhati kwa Radio Kaya na Radio Kaya Paternity kwa kutusupport sana na kutushika wasanii. Radio Kaya imekuwa kipaumbele sana kukuza talanta zetu na kutushika mkono na kutupatia airplay na hewa kila mahali na support yoyote. Thank you sana Radio Kaya. Na Radio Kaya ndio nyumbani. Kuna hii segment ya kipindi cha Kikao cha Wadau inakuja kupitia Radio Kaya. Msisahau kufuatilia na kusubscribe ili mpate kujua zaidi kuhusu muziki wa taarab na wasanii na yote kuhusu muziki wa taarab, especially wa huku pwani.
Bila shaka umeweza kumuona producer Nau anavyofanya mambo yake. Tumekuwa naye kwenye kikao chetu cha wadau.
Na leo ni mwanzo tu, lakini tutazidi kuwaangazia wengi ambao ni washikadau katika sekta ya mziki wa taarab. Sekta hii imewaleta watu wengi pamoja. Kuna maproducer, kuna mapromota, kuna ma DJ, kuna mashabiki, kuna wafanyabiashara wa mziki wa taarab. Wote hawa tutawafikia ili tuweze kukuletea habari ambazo zinawahusu na lengo ni kukuza mziki wetu wa taarab. Usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Radio Kaya YouTube pale ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio haya. Tutakupatia habari exclusive kabisa kuhusiana na mziki wetu wa taarab za hapa mkoani Pwani. Tutawafikia wadau wote, lengo ni kukuhabarisha na pia uweze kujua kwamba hapa Pwani vipaji vipo. Naitwa Mwakunyenyea, ukipenda Mwakushine. Siku zote nitakuambia na nitakusisitiza ya kwamba taarabu ni ustaarabu. Usipokuwa na ustaarabu itakuharibu.